Karibu katika mwendelezo wa tutorial zetu, na leo tutaenda kujifunza kitu kinaitwa attribute closure. Attribute closure ni nini? Tutaenda kuangalia kwamba tukiwa na a certain attribute inaweza ikadetermine attributes ngapi kwenye relation ambayo tumepewa. Angalia kwa mfano, tumepewa relation yetu hii ambayo hii relation ina attributes A, B, C, D na E. Kwa hiyo ina attribute tano. Na kwenye hizi attribute tukawa tumepewa labda functional dependence ambayo inasema labda A determines B, B determines C, C determines D and D determines E. Sawa. Kwa hiyo tukiwa na relation yetu ni hii ina attribute 1, 2, 3, 4, 5 na tuna functional dependence ambayo tunakuwa tumepewa pale. Sasa kupitia hizi functional dependence ambayo tumepewa, tunataka tuangalie, je, hiyo attribute inaweza ikadetermine attribute ngapi kutoka kwenye relation ambayo tuko nayo. Sasa kwa mfano tunaweza tukajiuliza, je, tukiwa na A tunaweza tukadetermine nini? Hatua ya kwanza kabisa, tukiwa na A tunaweza tukapata A. Hii inaitwa ni reflexibility rule au tunaweza tukazungumzia sio, tunasema kuna trivial dependence. Kwa tayari inajulikana. Lakini tumesema kwamba A inaweza ikadetermine B. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba A determines B. Umeona hapo? Lakini pia haya, angalia. Saizi tumepata A determines B. Sasa lakini pia hapa imesema B determines C. Aha. Kumbe kutoka na hapo katika rule zetu kuna rule inaitwa transitivity rule. Ukiangalia kwamba A determines B lakini B ina determine C. Kwa transitively A determines C, sio? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba A determines C. Umeona? Na kwa namna hiyo sasa tukishaona tunasema kama A determines C, C determines D. Kumbe A can determine D na D determine E. Kumbe kwa hiyo tukiwa na A tena inaweza katupa E. Aha. Kumbe hapa tuna A A A A A. Okay. Kumbe kwa sababu tuna A A A A, A tunaweza tukazunganisha kwa kutumia union rule tukasema kwamba A anaweza ka determine A, B, C, D na E. C, D na E. Okay. Aha, sawa. Je, tunaweza tukaangalia tena tukiwa na B tunaweza tukapata nini? Tunasema kwamba tukiwa na B, B kwanza anaweza katupa B mwenyewe. Lakini B ana determine C. Ah, kumbe B ana determine C, si ndio? Lakini C ana determine D. Kumbe B kupitia C anaweza katupa D, si ndio? Na D ana determines E. Aha. Kwa hiyo tukiwa na B tunaweza tukapata E kupitia D. Kumbe tayari tukiunganisha hapa tunaweza kusema kwamba B anaweza kadetermine B, C, D na E. Aha. Tunaweza tena tukaangalia tukasema okay. Tukiwa na C tunaweza tukadetermine nini? Kwanza tunaweza tukadetermine C mwenyewe, lakini tukiwa na C kutokana na relation yetu hapa kwenye functional dependence tuliopewa, tunaweza tukadetermine D, si ndio? Na tukapata D. Lakini tukiwa na D maana tunaweza tukapata E. Kumbe tukiwa na C tunaweza tukapata E pia. Kwa tukiwa na C tunaweza tukapata E. Aha, kwa tukifanya union rule hapa tunaweza tukasema kwamba tukiwa na C tunaweza tukapata C D E, C D na E hapo. Haya, sasa tukaangalia tena D anatupatia nini, si ndio? Sasa tukatafuta D anatupatia kitu gani pia. Kwa hiyo tukiwa na D pia tunaweza tukaangalia tunapata nini. Tukiwa na D tunaweza tukapata D, lakini tukiwa na D pia tunaweza tukapata E, si ndio? Aha, kumbe D anaweza katupatia D na E. Sawa? Tunaweza tukaangalia tukiwa na E tutapata nini pia, sawa? E inaweza katupatia E. Hapa kuna kitu kingine ambacho E inatupatia? Hapana. Kumbe hizi zote tukiwa nazo tunaweza tukazipata kupitia mfumo huu. Sasa ili kurahisisha mambo ndio tunaenda kufanya kitu kinaitwa sasa attribute closure kwa kutafutia moja moja kupitia relation ambayo tunakuwa tumepewa. Kwanza kabisa unatakiwa ujue tunapozungumzia attribute closure, attribute closure ina be identified by tunasema superscript plus. Kwa unapokuwa umepewa a set attribute yoyote alafu baadaye ikawa na plus, maana yake tunaweza kusema kwamba hiyo no closure attribute. Kwa mfano tukisema a closure, kwa mfano hapa tukisema a closure Tunamaanisha kwamba ni all attribute zote ambazo huyu A anaweza akazidetermine. Kupitia hapa tumeshaziona hizi hapa. Kupitia huku maana yake tushaona kwamba A anaweza kadetermine hizo attribute zote. Lakini sasa kutokea kwenye swali letu A closure tunapataje? Sawa. Kwa kutokea hapo tunasema kwamba tunaandika hapa. Tuandike kwa hapa tuseme A closure itakuwa ni sawa sawa na nini? Sawa. Tunaanza A kwanza yenyewe inaweza katupatia A kama kawaida. Kwa A inaweza katupa A. Okay. Kama A inaweza katupa A, tunarudi kwenye relation yetu hii. I mean tunarudi kwenye hii functional dependency yetu tuliokuwa nayo hapa. Sawa? Tulisema kwamba tukiwa na A inatupa B. Wao kumbe nikiwa na A nitapata B. Kwa hiyo imeongezeka attribute nyingine. Kama imeongezeka attribute nyingine, inabidi tena niangalie. Kama imeongezeka attribute nyingine, inabidi tena niangalie, je, kupitia hii attribute kwenye hii functional dependency ndio kwa nayo, naweza nikapata kitu kingine. Naangalia kwa kama nina B, B anaweza kanipa C. Kwa hiyo nikiwa na B naweza nikapata C. Imeongezeka attribute nyingine, inabidi tena nirudi. Hii attribute iliyoongezeka inaweza kanipatia attribute yote kwenye dependency yangu, sawa. Anga nimepata C, kumbe kwa kuwa nimepata C, C na yenyewe inaweza kanipa nini? D. Kumbe naweza nikapata D. Imeongezeka attribute nyingine inaitwa D. Je, naangalia tena. Nikiwa na D naweza nikapata kitu, D naweza kanipa E, si ndio? Kwa hiyo nikiwa na D naweza nikapata E. Na hapa zimekuwa A B C D E. A B C D E. Kwa hii ndo attribute closure ya A. Umeona? Sawa. Kwa hapo nakuwa nimepata attribute closure wa nini? Wa A ni hawa hapa. Sawa. Haya, naweza nikasema labda nitafute closure wa A na D kwa mfano. Nichukue A D closure itakuwa sawa sawa na nini? Sawa. Naandika set yangu hapa. Kwa A na D nitapataje closure wake? Narudi naangalia kwenye ile relation ambayo niko nayo. Tulisema kwamba kwanza kabisa A na D naweza kuwapata kwa kupitia ile reflexibility property yetu, si ndio? Au tulisema kwamba tukiwa na trivial maana yake attribute yenyewe inaweza zikajidetermine. Kwa mpaka hapo ninaweza nikapata A, naweza nikapata D. Sasa naangalia kwenye attribute nilizokuwa nazo nina A na D, naangalia je, nikiwa na A kwenye ile functional dependency yangu naweza nikapata nini? Nikiwa na A naweza nikapata B. Aha, kumbe naweza nikapata B kupitia A. Haya, naangalia tena nikiwa na B, kwa sababu nimeongeza attribute. Nikiwa na B naweza nikapata nini? Nikiwa na B naweza nikapata C. Kwa hiyo nikiwa na B naweza nikapata C. Aha. Imeongezeka nyingine. Nikiwa na C naweza nikapata chochote. Kumbe nikiwa na C naweza nikapata D. Kwa hiyo nikiwa na C naweza nikapata D. Naendelea. Nikiwa na D nitapata nini? Nikiwa na D nitapata E, si ndio? Aha. Sasa kwa sababu D tayari alikuwepo na huyu hapa D yupo. Kwa hiyo tunaandika tu D moja. Kwa hiyo tutasema A D closure itakuwa ni sawasawa na A B C D na E, tena zitakuwa imeweza kunipatia. Kwa hiyo kupitia mfano tena huu unaona kwamba A and D closure tena anaweza kanipa attribute wote, sawa. Kwa hiyo pia naweza nikaangalia mfano mwingine. Je, kama nikienda kutafuta labda B closure atakuwa ananipatia nini? B closure ananipa nini? Angalia, tukirudi hapa kwenye functional dependency yetu hapa, tunaangalia kwanza B moja kwa moja atapatikana. Hiyo tunajua kupitia kwamba tulizungumza kwenye reflexibility property kwamba attribute yenyewe inaweza ikajidetermine, sawa. Kumbe tumeongeza attribute. Kwa kuwa attribute imeongezeka, tunarudi kwenye relation tunaangalia B anaweza kadetermine kitu yeye, kumbe nikiwa na B naweza nikapata C. Kwa hiyo nikiwa na B naweza nikapata C, imeongezeka C. Tunarudi tena. Kwa kuongezeka kwetu C nini kinaweza kupatikana? Nikiwa na C naweza nikapata D. Kwa hiyo nikiwa na C naweza nikapata D. Kuongezeka D kunaweza kukanipa E. Kwa hiyo D naweza nikapata E. Hii hapa ndio inakuwa closure yetu. Tukaangalia hivi na determine zote? Hapana. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tena tukaongeza na nyingine, labda tutafute nyingine ambayo ni CD kwa mfano. Tuseme tunatafuta C D closure, sawa? Okay. Kwa CD closure tunaangalia kwanza tutakuwa na CD yenyewe. Tutakuwa na CD zenyewe kwanza lazima ziwepo. Then tunaangalia tukiwa na C tunaweza tukapata nini? Tukiwa na C tunaweza tukapata D. Tayari D imepatikana. Kwa hiyo ina haja kuandika. Tukiwa D tunapata nini? Tunapata E. Kwa hiyo tukiwa na D tunapata E, sawa. Kwa hiyo tunaona tunapata hizi tatu. Na ukiangalia hii CD ya mwanzo ilikuwa inatupatia CDE na tumeleta CDE. Na hii pia imetupa BCDE na pia imetupa BCDE. Kwa mfumo unaokuwa tunatumia hapa ndio the same unaotumika huku. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni attribute closure. Sawa. Sasa attribute closure tunajifunza ili tusaidie nini? Kwa nini tujifunze attribute closure? Attribute closure inaenda kutusaidia kupata vitu vinaitwa viwili hapo. Tunaenda kutafuta kitu kinaitwa super key. Super key pamoja ambayo tunaweza tukasema kwamba ni SK super key, na tunaenda kutafuta kitu kingine ambacho kinaitwa candidate key. Candidate key CK. Tunasema kwa hiyo tunasema kwamba super key is a set of attribute whose closure contains all the attribute of a relation. Kwa hiyo tukipata kwamba kuna set of attribute ambazo closure zake zina determine all the attribute in the given relation. Kwa tukazipata zile attribute zote katika given relation, hiyo ndio tunakuwa tunasema ni super key. Kwa mfano tukirudi kwenye hii mifano tu calculate hapa, tumeona A, tukichukua A closure zake ni A B C D E. Kwa A B C D E, kwa hii inaweza ikawa ni super key. Lakini tukiangalia nyingine tupatia zote ni A D, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia hapa A, maana yake tumepata ni A B C D E. Kwa na hii pia inaweza ikawa ni nini? Ni super key. Kwa hiyo tunazo super key zaidi ya moja hapo kwa ambayo tumesha calculate hapa. Umeona? Haya, candidate key ni nini? Kwa hiyo tunasema kwamba hii hapa ni a minimal super key. A minimal super key whose proper subset are not super key. Kwa kama tumepata super key ambayo minimum subset zake sio super key. Sawa? Yaani hakuna super key ndani ya minimum subset yake. Hiyo ndo tunaita kwamba hiyo ni candidate key. Kwa hiyo tukawa tuna super key hii na super key hii, tukaenda kutafuta candidate key mojawapo kati ya hizo mbili itakuwa ni ipi? Sawa? Sasa angalia. Kupitia mfano ambao tumemaliza kufanya hapo juu, tumeona kwamba tuliona tukasema kwamba A closure ilikuwa inatupatia ni A, B, C, D na E. Sawa? Lakini AD closure pia ilitupatia ni A, B, C, D na E. Kwa hii ni super key na hii pia ni super key. Hasa kama zote hizi ni super key, ipi itakuwa ni candidate key? Sawa? Tulisema kwamba candidate key ni ile key ambayo its minimal proper subset is not a super key. Yaani tukitafuta subset wa hiyo key hatupati super key. Kwa mfano tukisema tukiwa na A yetu plus, tukisema tuigawanye hii haina minimal subset. Yaani minimal subset ni yenyewe. Kwa hii moja kwa moja haina minimal subset ambayo tunaweza tukaitafuta. Kwa hii ina qualify kuwa candidate key. Je, tukiangalia AD ita qualify kuwa candidate key? Tunaenda kutafuta zile minimal subset zake, proper subset. Kwa mfano tukiwa na A D tunaweza either tukawa na A, either tukawa na D, sawa, na AD yenyewe. Sasa ukiangalia hii A tayari hii hapa ni nini? Ni super key. Na tulisema ili iitwe candidate key, maana yake minimum subset wake hataki kuwa na super key humo ndani. Kwa sababu A tayari ni super key, huyu haqualify kuwa candidate key. Kwa kupitia mfano wetu huu hapo unaona kwamba ambaye ana qualify kuwa candidate key ni A. Kumbe A, this one it is a super key, at the same time it is a candidate key. Sawa, candidate key. Kwa hivi ndo namna ambavyo unaweza ukatafuta super key a na candidate key. Sasa tuangalie mfano mwingine. Kwa mfano angalia, tuna relation yetu hii hapa, ina relation ni ile ile ambayo ina A, B, C, D na E. Lakini kwa wakati huu tumepewa labda functional dependency yetu ziwe ni A determines B, A determines B na D determines E. Haya, tujaribu sasa kutafuta tena zile closure kupitia mfano huu hapa. Sasa angalia, kwa mfano tunaweza tukasema tukitafuta closure ya A, B, C, D na E, tukatafuta closure set yake hii kwa ujumla, kwa sababu kila Attribute tunayo zitabaki tu kuwa zile zile A, B, C, D na E. Sawa? Haya, tukasema tutafute closure wa A B D E. Kwa mfano tuwe na A B D E, tumtafutie closure wake. Closure ya kwanza hapa tutakuwa na hizi zote A, B, D na E. Haya, tukimaliza hapo tunaangalia A inatupa B, tayari tunayo. Alafu D inatupa E, D tunayo, hakuna iliyobaki. Okay. Kwa sababu hii huwa na determine hapa, naona kwamba D anatupa E. Ah, kwa tayari hizi zimekamilika. Kwa hiyo si hatuwezi tukampata. Sawa? Kwa huyu hawezi kuwa super key mpaka hapo. Lakini huyu anaweza kawa super key. Tunaendelea. Labda tuna A C D E. Sawa? A C D E na yeye tumtafutie closure yake. Ya kwanza itakuwa hiyo hiyo A C D E. Sawa? Tunakuja kuangalia A anaweza katupatia B. Aha, kumbe B tena anatakiwa kuwepo. Okay, kwa hiyo tuna A C hamna. Haya. D anatupa E, tayari zipo. Kwa hiyo anakuwa na A, anakuwa na A B C D E. Kwa hiyo na huyu pia amequalify kuwa a super key. Lakini je, tukiwa na A B C D, tuna A B C D kwa mfano, tutafute closure yake. Kwanza itakuwa hiyo hiyo A B C D. Tunarudi hapa, tukiwa na A tunaweza tukapata B hapo sawa. Tukiwa na B tunaweza tukapata hakuna kwa hapa. Tukiwa na D tutapata E. Kwa hiyo tukiwa na D tutapata E. Kwa hiyo tunaweza tukapata E. Aha. Kwa hiyo na huyo pia ame qualify. Haya. Sasa tupunguze attribute. Tubakie labda na attribute tatu. Tuseme labda A C D. Labda tutafute hii. Hii itatupatia nini? Cha kwanza itatupa zote hizo A, itatupa C, itatupa na nini na D, si ndio? Haya, tunaangalia A kwa kwenye functional dependency yetu, A anaweza katupatia B. Ah, kwa hiyo tunaweza tukapata B. Tukiwa na D, C, C hapo hamna. Tukiwa na D, D anatupa E. Ah, D anatupa E. Oh, kwa na huyu amequalify. Umeona? Kwa mpaka hapa super key ambazo tulizokuwa nazo, huyu hapa ni super key, huyu sio super key. Huyu hapa ni super key, huyu hapa ni super key na huyu hapa ni super key, kwa sababu tulisema kwamba super key ni ile set of attribute ambayo its closure attribute inakuwa ni all zinapatikana kwenye relation yetu ambayo tumefanyaje, tumepewa. Sawa. Kwa hiyo zote ni super key. Sasa tunataka utafute candidate key kutokea kwenye hizo super key ambazo tumepewa. Tumesema kwamba candidate key ni ile ambayo its minimal subset should not be the super key. Sawa. Kwa huyu moja kwa moja tukimgawanya, hawa ni subset wake. Kwa huyu wao ha qualify hata kuwa candidate key cha kwanza. Haya. Huyu yeye hatuna hatudili naye sababu hata sio super key. Je, huyu tukimgawanya tunaweza tukapata nini? Huyu hapa tukimgawanya kwanza tunaweza tukapata ACD, si ndio? Tunaweza tukapata ACD. Na ACD ni nini? Ni super key. Kuna huyu haqualify kuwa candidate key. Je, huyu na huyu pia tukienda kutafuta zile minimal subset zake tunaweza kupata labda AB, tunaweza kupata ABC, tunaweza tukapata ACD. Umeona? Tena ACD ameshakuja kuwa ni huyu wa chini. Kuna huyu tena tunaweza tukapata ACD kwa haqualify kuwa candidate key kwa sababu ACD ni super key pia. Aha, tunaangalia ACD tukimgawanya tunaweza tukapata nini? Tunaweza tukapata AC. Aha. Kama tunaweza tukapata AC, je, AC anaweza kawa na yeye ni super key? Tunaweza tukaangalia hapa. Tusema AC closure yake itakuwa nini? Kwanza tutapata A, alafu tutapata C. Tukiwa na A tunaweza tukapata B, tunaweza tukapata B. Je, tukiwa na C tunaweza tukapata nini? Hamna. Kwa zimeisha. Kwa huyu mpaka hapa huyu sio hata super key. Je, tukiwa na CD, tukiwa na CD tutapata nini? CD itaenda kutupatia C na D kwanza, halafu tunaangalia je, tukiwa na D tutapata E. Kwa hiyo imetupatia zile zote za juu? Hapana. Kwa hapo unakuja kuona huyu CD amequalify kuwa nini? Candidate key. Umeona kwa mchezo kanavyokwenda? Kwa huyu ni super key na ni candidate key. Sasa ukiangalia njia zote ambazo tulikuwa tumezifanya hapa bado ni ndefu. Kwa sababu hapo ukijiuliza kwamba kwa hapa naweza nikapata candidate key ngapi? I mean naweza nikapata super key ni nyingi sana. Sawa, ambazo unaweza ukazipata. Sasa katika video itakao kuwa inafuata, tutakuja kujifunza namna gani unaweza trick ambayo unaweza ukaitumia ili kwamba uweze kuzipata hizi super key na candidate key Kwa urahisi sana. Kwa mfano hapa tumekubali kwamba ni hii. Sasa ni kigezo gani kimetumika kuikubali moja kwa moja kwamba itakuwa yenyewe? Video nyingine itakao kuja kufuata hapo, tutorial inayofuata itaenda kutuonesha a trick way, njia nzuri ambayo ya urahisi kabisa na fupi kabisa ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupata hizi super key pamoja na candidate key kwa kutumia attribute closure. Usisahau kusubscribe pamoja na kucomment ili kwamba tuendelee kuwa pamoja na upate taarifa mapema pale ambapo tunatoa video zingine. Karibu sana.